Hoja ambayo tunaweza kuizua kutokana na kutaja kwa Jack Oyoo Sylvester kwamba alinifundisha, alinipokea kwa moyo mkunjufu, na vile vile hoja zilizotolewa Kizito Namulanda kwamba nimemfunza mie, nimemkaribisha kwa moyo mkunjufu Al Hassan. Hoja ambayo tunaweza kuizua hapo, na ndio ujumbe ambao nataka kuwapeni nyie ambao mpo katika vyombo vya habari, msivizuie vipaji, maana hilo lipo, sisi wenyewe tumekumbana nayo. Mimi nilipewa taarifa ya habari ya kwanza kabisa kusoma, nikaingia kwenye chumba cha kutangazia. Nilipoanza kutangaza wakanizimia kipaza sauti.
Mwanadada tena.
Maanake wanaogopa, wanaogopa ulingo, wanaogopa ushindani. Kwa hiyo ninachosema kwamba msiogope, vipaji vipo, vipaji vipo, na nafikiria sio Duncan peke yake Siriba. Mimi kwa kuwasikiliza wote waliozungumza hapa, ninaona tuna ukwasi mkubwa wa vipaji. Wapeni nafasi vijana wavitononoi vipaji vyao, msiwazuie, msione ghere. Yataka mfurahi kwamba vipaji hivi vinamilikiwa na wenzetu. Jack alikwenda Dar es Salaam, anatembea katika ile zamani ikiitwa Radio Tanzania Dar es Salaam, anakutana na Juma Nkamia, siku hizi mbunge, alikuwa mtangazaji. Yeye Mkenya, amezuru Dar es Salaam, lakini kwa ukunjufu wa moyo Juma Nkamia alimpa taarifa ya habari kwenda kusoma Dar es Salaam. Akasoma taarifa ya habari huko. Huo ndio moyo ambao tunataka uwepo hapa, moyo wa kukuza vipaji, kwa kubali wenzetu, kuwa na ushirikiano. Huo ndio ujumbe ambao mimi nataka kuachieni. Najua Duncan amesifiwa sana hapa na watu wengi, lakini vile vile Kizito Namulanda amemsifu sana. Kile ambacho labda nyie mnaweza kuwa hamjui ni kwamba Kizito Namulanda jina lake jingine ni Duncan. Hilo labda hamna habari nayo. Na ikamsifu sio kwa sababu ya hilo jina tu, nafikiri anaonyesha vipaji vizuri, na wengine pia nafikiri napenda kuwapongeza sana. Kwa hiyo kwa sababu tunazungumza wakati matumbo yanaanza kunguruma, sitaki kutoa hotuba ndefu. Mwanzo hata sikutayarisha hotuba, sikutegemea kwamba nitatoa hotuba, lakini ninachoomba na kariri tena kwamba tuwe na mioyo mikunjufu. Wapo wengi wengine tuliowasaidia walipoingia katika vyombo vya habari. Na kuhusu uwanja mwingine tofauti kidogo, uwanja wa uandishi, sisi wengine tumesaidiwa kwa njia moja kwa moja ama njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Wakati nakutana na Asali Chungu nilipokuwa katika shule ya upili, nilisema pindi nikuwapo nataka niwe mwandishi kama huyu mwandishi wa Asali Chungu. Na athari za ubunifu wa ndugu yangu Profesa Said Ahmed Mohamed umeanza wakati huo, wakati nasoma Asali Chungu, na nikasoma kanzi nzima ya mchango wake mkubwa ambao ameutoa katika uwanja huu wa Kiswahili. Sasa hivi tunashirikiana, hatushindani, tunashirikiana, tumeshirikiana katika njia nyingi. Kwa hiyo nafikiria lililopo kwamba hata katika uwanja huo wa uandishi wa ubunifu pasiwepo na gere na wivu na husuda. Mwandishi mwingine si hasidi, ni mwenzako, tushirikiane, na ushirikiano huu uingie vile vile katika wanahabari. Huo ndio ujumbe ambao mimi nakupeni. Na ndugu Wallah bin Wallah, kwa takrima yako, kwa ukarimu wako, Mungu akujalie neema, uishi miaka mingi, na watokee wengine Wallah bin Wallah wengine ambao watatambua juhudi za watu ambao wametoa mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Kiswahili. Asanteni sana.